Kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, robo fainali ya kwanza kabisa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, hapa ambapo itaenda kurindima majira ya saa 3 usiku, nikiwa nimependezeshwa na kufanikishwa kufanya interview hii na King Lion. Hawa ni wauzaji wa pikipiki pamoja na mabati ambapo unaweza kuyapata kwa bei nafuu kabisa. Kulia kwangu ni shabiki wa Azam FC, si Yanga wala Simba Sports Club, lakini yuko hapa kwa ajili ya mchezo mkubwa, mchezo wa robo fainali. Kuna neno linasemwa solidarity forever. Unachokifanya wewe ndio uzalendo ambao Watanzania wengi wanauhitaji, ama wewe ni Usimba au Yanga uliojificha ndani ya Azam FC?
Nachofanya ni Solidarity Forever, kwa maana ni tunaweka mazingira ya kuweka umoja, Utanzania kwanza, uzalendo kwanza, ndio jambo nalofanya mimi. Kwa hiyo nimeona nisikae nyumbani hali ya kuwa mama yetu, rais wetu, kipenzi cha nchi yetu, Mama Samia Suluhu Hassan anatoa hamasa, anatoa hela, anawekeza, anataka Tanzania ifanye vizuri. Mimi nikae ndani, mimi ni nani? Mimi ni nani? Kwa hiyo ninachokuja kufanya ni kumuunga support mama yetu ambaye amejitoa na kuhakikisha vijana wanapata ajira, anawekeza katika kila sekta, anafanya maisha ya Tanzania yanakuwa bora. Kwa hiyo nakuja kumuunga mkono mama yetu, nakuja kuviunga vilabu mkono vilabu vya Tanzania kuhakikisha vinafanya vyema ili kuendelea kuitangaza vyema nchi yetu ya Tanzania, ili watalii waje kwa wingi, vijana wapate ajira na nchi yetu endelee kunufaika.
Moja kati ya vitu ambavyo ni changamoto kubwa kwa Azam FC ni mashindano ya kimataifa. Unajisikiaje rohoni mwako kuona kila siku ni Simba na Yanga pekee ambao wanafanya makubwa katika mashindano ya kimataifa?
Kiukweli Azam FC tunaumia sana, si hasa mashabiki tunakuwa wapweke kwa sababu once tunavyoona Simba na Yanga ndio wanakuwa wakifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, na sisi tunatamani na sikufichi hapa tunaendelea kujifunza, tuna imani next season, kwa maana msimu ujao Azam FC tutafanya vyema, na sisi tunataka fedha ya mama, yani ile hela ya magoli ya mama tunayataka na sisi tunayatamani. Nakwambiaje, natamani siku moja nikiwa shabiki wa Azam FC nifunge safari kwenda kuisupport Azam FC huko kimataifa ikiwa inaendelea. Na pia tumepewa ndege na Mama Samia Suluhu Hassan kasema Azam FC na nyie mmetoa kimasomaso Tanzania, mnaitangaza Tanzania. Sasa ndege ila hapo Air Bombardier, chukueni ndege nendeni kaitangaze Tanzania. Mimi nitakaa siti ya mbele, nitaweka ina kishoka. Kwa hiyo natamani ndoto moja ya ndoto yangu hapa, tunajifunza na tunaendelea kupata uzoefu kupitia Simba na Yanga.
Al Ahly kaingia mziki, sio?
Al Ahly kajichanganya kwa sababu Simba Sports Club na Tanzania kama kwa ujumla tumehakikisha tunapambana, wachezaji wanaona morali ambao Watanzania wanaona namna tiketi ambazo zimeisha mapema, wanaona kwamba ni kwa namna gani Watanzania hawataki kuishia kwamba wao vilabu vyao vinafika robo. Msimu huu Azam ni msimu huu Tanzania pekee ndio nchi ambayo imepeleka timu mbili kwenye kombe la klabu bingwa, kwa maana sisi Tanzania tumepeleka timu mbili kwenye mashindano, tumefikisha robo finali. Sasa tunawezaje kukosa timu ifike nusu finali? Simba Sports Club wana nafasi ya kuendelea kuipambania nchi na kuhakikisha wanavuka hatua waliokuwa wakiishia mwanzoni.
Shukran sana.
Asante sana.